Zungumza mambo mengine kuhusu sukari na bidhaa mbalimbali. Haiwezekani mimi mkulima, serikali sawa na familia nyumbani kwako, wewe unalima gunia 10 nyumbani kwako, matumizi yako nyumbani gunia 20 za mahindi. Wewe utakuwa una akili gani kiasi gani wewe ukauze mahindi yako wakati matumizi yako gunia 20 na umelima gunia 10? Utakuwa una akili au mwenda wazimu? Unakuja hapo unazungumza habari ya sukari ya Zanzibar, wakati hata nyewe wanasema magendo. Kila siku mnakamatwa na karafuu mnavusha, mnakamatwa na madumu kule Zanzibar, Tanga, kuleta bara huko, nani hajui? Leo mnageuza uchochoro huko kwetu, mnataka kututania. Haiwezekani. Sukari mnalima tani 8,000 kwa mwaka, matumizi yenu tani 17,000. Mtakuwa na akili sawa sawa muuze sukari wakati nyenyewe haitoshi? Au hamnywi chai? Kama hamna pesa ya kunywa chai, ya kununua sukari, mseme tuwasaidie. Sio kusema sukari inawatosha. Inawezekana hawana pesa za kuweza kununua sukari. Maana yake sukari tani 8,000, matumizi tani 17,000. Sasa inakwenda pia sukari. Mnaagiza sukari za magendo kutoka Seychelles, kutoka wapi Mauritius, ili kuja kuingiza sukari Brazil, kuingiza sukari hailipi ushuru. Wala haina vigezo. Haitakubalika. Haikubaliki. Sheria ni msumeno. Kwa hiyo nakwambia haiwezekani. Na waziri wa fedha yuko hapa. Lazima kuanzia Tanga mpaka kule Mtwara idhibitiwe barabara mipaka. Yoyote anaingiza mafuta ya kula, anaingiza sukari, anaingiza spare za pikipiki, spare za gari, ataifishwe vyombo vyake na yeye mwenyewe kukamatwa. Haiwezekani. Sisi tunalipa ushindani wa biashara utakuwa hakuna. Ushindani, wanaagiza tani 20,000 sukari Zanzibar, ongeza tani 8,000, tani 28,000. Matumizi yao tani 17, tani 6,000 mkamuuzie nani? Tunazungumza habari ya ulipaji wa kodi na ukwepaji wa kodi. Haiwezekani mnemeke kwa kuleta bidhaa zenu ambazo hazilipi ushuru. Ushindani wa biashara uko wapi? Haiwezekani. Kwanza nyewe nawauliza swali moja. Mfumo wa kodi wa kimataifa jiungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunaeleza namna ya ukwepaji wa kodi. Hawa jamaa wamezoea kutuletea bidhaa. Mimi nafahamu container la spare za pikipiki inatozwa shilingi milioni 5, milioni 6. Nenda TPA pale Dar es Salaam, TRA, milioni 40 vijana wa Kariakoo wanalipa. Tutalinganishaje biashara? Mnateremsha kwa majahazi usiku. Nani hawajui Mbwendi? Mnaweka bidhaa chini, mnaweka mchanga juu. Nani hajui? Serikali lazima iwe macho kuangalia huu hujuma namna hii. Kuanzia Mtwara mafuta yanakamatwa kila siku.
Taarifa mwenyekiti.
Juzi wamekamata mafuta Tanga. Nani hakuona kwenye TV?
Taarifa nzuri. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa wapi?
Huku kwa Mgumba huko.
Aya, Mheshimiwa Mgumba, taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nipe taarifa mzungumzaji kwa sababu anazungumza vizuri kwamba serikali ya Tanzania ya awamu ya 5 imejipambanua kwamba ni serikali ya viwanda, na ili swala tulikubaliana ili kulinda viwanda vyetu vya ndani ni vizuri kwamba kama kuna upungufu wa sukari tuwape wale wazalishaji, kwa maana Kagera Sugar na watu wengine kama Kilombero nao. Sasa tumekubaliana hivyo kama serikali ya Tanzania, lakini sasa kule upande wa pili hawajafuata sera hiyo, wakawapa watu wengine wote waagize sukari hapa nchini. Kwa hiyo kwa maana nyingine tukiruhusu sukari hiyo ikija huku, maana yake tutaidiscourage uzalishaji kwa viwanda vyetu, hatutovilinda. Nitaka nimpe taarifa huyo nani mzungumzaji.
Mheshimiwa Ally Kessy, malizia kwa dakika moja.
Naipokea taarifa sasa na Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishauri Wizara ya Fedha kuanzia sasa iwadhibiti watu hawa. Kila siku tunaona kwenye ma TV mafuta yanakamatwa, yanakamatwa sukari. Sasa ni kutaifisha vyombo vyao na wenyewe wafunguliwe mashtaka, wafilisiwe mali yao, wataacha kuleta mchezo wa kukwepa kodi. Kukwepa kodi ni kosa ndugu zangu. Tunahitaji barabara, tunahitaji dawa hospitalini, tunahitaji kila kitu kwa ajili ya kodi. Nchi inaendeshwa kwa kodi, haiendeshwi kwa kodi.
Asante sana Mheshimiwa Kessy.
Acheni kukwepa kodi ndugu zangu, tuwe macho.